Umoja wa Vijana wa CCM tumeamua kufanya jambo hili. Moja ni kuunga mkono jitihada za serikali na kuhamasisha vijana na Watanzania waweze kushiriki katika tukio la sensa. Lakini jambo la pili, wote tunafahamu kwamba sensa ni msingi wa maendeleo, lakini sensa inachochea maendeleo. Serikali inapokwenda kutambua idadi ya wananchi wake, ni dhahiri kwamba itapeleka fedha kulingana na idadi ya watu. Tumeona kuna baadhi ya maeneo kumekuwa na changamoto. Kwanza, watu walipohesabiwa mwaka 2012 wengine hawakuhesabiwa. Sasa serikali inapopeleka fedha, kama ni ujenzi wa hospitali, ujenzi wa shule, kuboresha huduma, inapeleka kwa idadi ya namba ambayo imeandikishwa, kumbe idadi ya watu ni kubwa. Sisi Umoja wa Vijana, wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha tunaungana na serikali na kuwaeleza Watanzania na vijana wenzetu kwamba sensa ni kitu muhimu na tunaisaidia serikali katika kusukuma ajenda ya maendeleo. Kwa hiyo kwanza ni wasisitize vijana wajitokeze kwa wingi, lakini watoke hapa waende kuhamasisha wenzao, kwa sababu siku ya leo tutakuwa na vijana ambao watatoa elimu juu ya sensa. Tuna wakufunzi kutoka serikalini, lakini wapo watu ambao wametunga nyimbo zinazohamasisha sensa na kueleza umuhimu wa sensa. Kwa hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kampeni hii itakuwa ni endelevu. Hapa Dar es Salaam tumezindua leo tarehe 23 ya mwezi wa 6, lakini tutakwenda katika mikoa yote ya kanda ya Ziwa, tutakwenda kanda ya kaskazini, tutakwenda kanda ya kusini. Lengo ni kuwafunua Watanzania na wajue sensa ina umuhimu mkubwa katika maendeleo yetu. Lakini pia tutafika mpaka Zanzibar. Kama ambavyo mnafahamu, taifa letu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeungana Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo tuna wajibu wa kufika mpaka Zanzibar kwenda kuhamasisha vijana na Watanzania kuhusiana na swala zima la sensa. Kwa hiyo kampeni hii tumeizindua hapa Dar es Salaam, lakini itaendelea katika mikoa mingine kwa ukubwa na kwa hamasa kubwa kama ilivyo hapa Dar es Salaam. Lengo ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini kuunga mkono serikali ya awamu ya 6 na kuunga mkono utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha serikali inatambua watu wake ili ipeleke maendeleo kulingana na idadi ya watu ambao wamekusudiwa. Ndio maana hapa tumeleta wataalamu kutoka serikalini ambao watakwenda kugusa nyanja zote ambazo zinahusu elimu ya sensa. Wataeleza kwa nini kuna sensa, kwa nini sensa inaelimishwa kwa wananchi wajitokeze kuhesabiwa, na kwa nini pia wananchi wahesabiwe. Ina maana Watanzania wataenda kufahamu kumbe wakihesabiwa kuna faida gani. Leo watajulishwa hapa, na wakihesabiwa impact yake ni nini watajulishwa hapa. Lakini sisi tunajua kwamba mtu anapohesabiwa hata ndani ya familia, baba akijua na watoto watano, ana mshahara wa milioni 2, anajua namna gani kugawa mshahara huo ili iweze kukidhi watoto wake na kuendesha familia yake. Na serikali ni hivyo hivyo, lazima iweke budget kulingana na idadi ya watu wake, ijue mkoa wa Iringa wanapeleka shingapi au wapeleke huduma gani, kwa sababu kuna watu kiasi gani. Dar es Salaam na mikoa mingine yote, serikali lazima ijue idadi ya watu ili huduma hizo ziende kwa Watanzania vile inavyotakikana.
Kwa majina anaitwa Bundala Malima, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Tandale Kibaoni, kata ya Kunduchi, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Tunakoelekea kwenye zoezi la uhamasishaji wa sensa, ninatoa wito wangu kwa vijana mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kwamba ili tuweze kupata keki yetu iliyokuwa nzuri ambayo mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu anaiandaa, lazima tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi Agosti 2022.